Kutoka jiji la Nakuru wamejitokeza kukashifu visa vya utekaji nyara. Visa hivyo vinakisiwa kutekelezwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama. Moja kwa moja kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine akiwa katika kaunti ya Nakuru atujuze mengi zaidi. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo shwari ukiwa katika kaunti ya Nakuru, tueleze kuhusiana na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika siku ya leo na imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Naam, shukran sana Kirobi. Kama ulivyosema ni kweli na kuja mubashara kutoka kaunti na hususan jiji la Nakuru. Naeleke kwamba siku baada ya wale ambao ni polisi na wizara ya masuala ya ndani kuweza kukanusha kwamba wamehusika kwa vyovyote kwenye utekaji nyara ambao unashuhudiwa kwenye taifa la Kenya, elewa kwamba Wakenya hususan wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu wameweza kujitokeza kuweza kukashifu suala hili na kuweza kusema kwamba wanaungana na zile ambazo ni kaunti ambazo zinafanya maandamano kote nchini ili kuweza kukasifu ama kuwashifu serikali ya Kenya Kwanza na kile ambacho wanasema ni utekaji nyara ambao unafanyika na wale ambao ni maafisa wa polisi.
Resolute inamaanisha nini? Resolute. So for these protesters, they resolutely sat together, chanting songs of patriotism, calling on the president to release some of their comrades who have been abducted.
Hivyo basi bila kupoteza wakati nitakuwa nikizungumza na wakazi wa kaunti hii na hususan wale ambao ni wanaharakati wanaotetea haki za kibinadamu, wanaeleze je, wanaona maoni yapi kuhusiana na swala hili na iwapo wanaungana na wale ambao ni Wakenya kutoka kaunti ambazo zinafanya maandamano kukashifu serikali kuhusiana na swala hili. Hivyo basi, Bi Assumpta, wewe naelewa ni mwanaharakati na unatetea haki za kibinadamu kwenye kaunti ya Nakuru. Ja, labda wakati ambapo tunaona utekaji nyara bado unazidi kuendelea, wewe kama Mkenya utasema vipi? Na kwanza kabisa, je, unaungana na wale ambao wanafanya maandamano kuweza kukashifu swala hili?
Asante sana Chichi, majina ni Assumpta Wagui Muiruri, kiongozi katika Nakuru County. Niseme swali la kwanza kabisa kabisa, tunaungana na wale ambao wanaandamana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mambo haya ya kutekwa nyara ni mambo ambayo tumeyazungumza, tumeyaongelea na inakaa kana kwamba hawa watu hawaelewi hata hawatambui vile Wakenya tunavyosikia, ama kama sisi kama wazazi. Mimi nikiwa mama ambaye nilienda maternity, niko na uchungu. Wanashika watoto wetu wanawafungia, wanatoka huko kama wamekuwa zombie, hata hawajielewi. Nataka kusema hivi, watoto wetu wanatekwa nyara kwa sababu ya kujiongea online. President mwenyewe ulisema watoto wetu waingie online, wakae kwa kitanda, wafinyafinye hiyo laptop, alafu kazi inakuja. Sasa kazi ndio hiyo, TikTok ndio hiyo, they are creative. Na ni lazima waweke content ile ambaye inauza, na ile inauza ni kunyanyaswa kwa Kenya, na ile inauza ni kushikwa kiholela, ile inauza ni hiyo wanafanya kwa mitandao, ndio ile kazi uliwapatia. Sasa tena una serikali mnawaachilia washikwe, mnawateka, na serikali mnasema hamjui. Kama hamjui, ulisimama ukasema mtakomesha, na in fact hata baada ya kusema mtakomesha haijakoma. Kwa runinga jana tuliona wakisema wengine walitekwa nyara. Kwa hivyo niseme ya kwamba tunasema kama Wakenya, serikali mkatae msikatae, nyinyi ndio mnateka nyara watoto wetu, waachiliwe mara moja.
Naam, shukran sana Bi Assumpta. Nizungumze nawe kwa ufupi, kauli yako ni ipi na labda je, unaunga mkono maandamano ambayo yanaendelea kukuka dhidi ya kutekwa nyara kwa vijana?
Oh, kwa majina naitwa Bernard Kandie, mkaji wa kiongozi katika eneo hili la Nakuru Town West. Mimi ninaunga mkono hili swala la maandamano kwa sababu vijana wetu hawa ambao Mheshimiwa Rais alikuwa anasema waende kwa online ndio wapate kazi. Sasa hao vijana ambao hawana kazi sasa wamefika kiwango kwamba wameenda kwa online, wachore hizo macartoons, wafanye nini ndio wao wajikidhi kwa mambo ya maisha yao. Unajua wakienda TikTok wanaona wanapata nini, wanapata. Lakini sasa rais mwenyewe ameangalia watoto ambao wako na tajriba ya wa shule na nini na nini. Na sasa ikifika saa hizi sasa wakati wameshapata hiyo techniques za kuanza kufanya mambo ya cartooning na nini na nini, rais mwenyewe hangeangalia hiyo, angeangalia vijana hawa wapata kazi, waenzi vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anasema hizi magari sipakwe rangi ndio sifanya namna gani. Lakini sasa rais huyu wetu.
Rais wetu Ruto, tafadhali vijana wetu wameshikwa, wamekuwa abducted kwa sababu ya vile wewe unaona wanafanya hivyo. Si vibaya ukiona ukichorwa hivyo wanakufanya nini?
Kwanza ni kukashifiwa, labda tuweze tusiweke kwamba hakuna mtu ambaye amejua ni nani ambaye anaweza kuwateka nyara, lakini inakisemekana kwamba mapolisi ama wale ambao ni maafisa wa polisi wanafanya kazi hiyo. Je, utaambia nini maafisa wa polisi?
Mimi ningeongea na IG Kanja, tafadhali hawa watoto wetu waachiliwe. Akina huyu mama wetu ambaye analia saizi, anaitwa mtoto wake huyu anaitwa Kibet na Kimutai, anasema tafadhali Mr. IG waachilie watoto wao na wao wengine, sijasema hao peke yao, waachilie ndio wao mama pia wawe na nafuu ya kufanya shughuli zao.
Shukran sana. Kauli yako labda babangu kuhusiana na swala hili, na je, wakati ambapo kama wazazi mnaona watu ama watoto wanazidi kutekwa nyara, je, mnahisi vipi?
Ninaitwa Sospita Njuguna na mimi ni mkazi wa Njoro, Nakuru County. Kwanza ningetaka niseme ni haki ya kila Mkenya kuandamana. Aidha aandamane katika kutembea, aidha aandamane katika kubeba mabango, ama hata na kuzungumza ama kuimba. Haya ni maandamano. Lakini niseme hivi, ni aibu sana kwa serikali yetu tukiwa miaka zaidi ya 60 tangu kujipatia uhuru, kwamba mtu anaweza jitokeza kuzungumza katika mitandao ama katika njia yoyote ile ametumia na awe abducted. Na kama sio serikali ambayo imewateka nyara watoto hawa, ningeomba serikali basi ijitokeze itupe taarifa, nikiwa kama Mkenya, ni kwa nini ama watoto hawa wako wapi? Kwa sababu ukisoma katiba ya nchi inasema ni haki ya Kenya kupata taarifa kutoka kwa source, na kwa sababu watoto wamepotea, watoto wamekuwa abducted, wazazi wao wamejitokeza, hawana taarifa ya waliko watoto wao. Wamezunguka nchi, wamewakosa, wanatafuta taarifa kutoka kwa serikali, na katiba imeruhusu watoto hawa kuachiliwa. Kwa hivyo wito wangu ni kwa serikali tukufu ya Kenya, wito wangu ni kwa Inspector General wa polisi na asasi zozote zile ambazo zinahusika katika kuweka usalama wa wananchi. Niwaulize jameni, jitokezeni mutupe taarifa kama Wakenya waliko watoto wa wengine, kwa sababu hawana na muda ya kusubiri, wamekosa subira na wako na kilio, wameshindwa hata kusherehekea mwaka mpya bila watoto wao.
Shukran Bwana Sande, kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili labda?
Kwanza kabisa naitwa Bwana Sande na langu ni machache sana. Juzi tuliona rais mwenyewe akikubali kwamba issue ya abduction is becoming a national thing. But I want to appeal to the Inspector General of Police and even congratulate him for distancing himself from the abduction. Once you admit that it's not the police, that tells me you have neglected your responsibility. So what I want you to do quietly and honorably, Mr. Kanja, just step aside and let the institution called police work, because it seems you are the one encouraging all this abduction. For the last 6 months, we are not sleeping. We are restless. Kenyans are tired because, number one, you don't know where your son is. You don't know what he's doing on the internet. Because the president himself encouraged our children to go to the internet, they get the jobs. And if there are no jobs, they are doing a very good job in questioning your illegality in power. So mine is simple. Mr. President, can you respect the Constitution of the Republic of Kenya? Even right now, I'm telling you today, the maandamano is not the will of Kenyans. The maandamano is simply telling you to stop abduction. The buck stops at you, Mr. President.
Naam, shukran sana kwa kauli yako. Hivyo basi, Kirobi, elewa kwamba ni kauli za kutoka kwa kaunti ya Nakuru ambao ni wa Kenya wanazungumzia mengi kuhusiana na utekaji nyara ambao umeshuhudiwa katika taifa la Kenya, na wengi wakimtaka yule ambaye ni Inspector General wa polisi Douglas Kanja kuweza labda kujiuzulu, na wamesema kwamba wanaungana na kaunti zingine kuweza kufanya maandamano dhidi ya utekaji nyara ambao unaonekana kwenye kaunti ama kwenye taifa la Kenya. Hivyo basi ni swala ambalo labda tutazidi kuangalia kwa undani na labda tutaweza kupata taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine, bila shaka nakutakia mwaka mpya njema kabisa. Kwa sasa wacha tuingie michezoni, mtazamaji, tukujuze kulikoni.